Mtoro TV.
Ndugu yangu, rafiki yangu, shekhe wangu, mshikaji wangu Mziwanda, mtoto anayetoka Temeke au Tandika huku, manake ukimchokoza huku hapaishi, na ndivyo inavyotakiwa kwa daia. Unakaa pahala ambapo ngome zako zinakaa pale, kazi yako wewe ni kupeleka maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah akupe afya njema wewe pamoja na familia yako, na Mwenyezi Mungu awape afya njema mashekhe wenzetu ambao ni wagonjwa, maimamu, walimu wa Qur'an. Kuna walimu ambao wa Qur'an wana hali ngumu, wanaumwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa mahospitali wapo wanaumwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa majumbani, Allah awape afya njema. Sheikh Mziwanda, Sheikh Uthman, mkipita pale nyumbani kwa Bi Khadija, nenda alipozaliwa Rasulullah, nyumbani kwao, katika moja ya fahari Alhabib, vitu ambavyo Sheikh Taha naona raha sana, na Mwenyezi Mungu amweke pahala pema babangu mzazi kwa kusilimu. Babangu alikuwa ni majusi pagani, alizaliwa katika umajusi. Alipokuja kwenye mashamba ya mikonge Tanga kutoka Kigoma, akaja akapigwa shahada dawa na mashekhe wa Tanga, akasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Akafanyiwa na khitani, akapewa jina Ahmad, na mimi akaniita Hashim, jina zuri sana. Wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf, ana Hashim. Ukimaindi mimi ni Hashim, usipomaindi mimi ni Hashim. Lakini jina la mwanangu na kunia yangu ninaipenda kuliko kunia zote duniani. Mimi kunia yangu ni Abu Muhammad, na mwanangu wa kwanza anaitwa Muhammad. Nisema wallahi, nikipata mtoto wa kiume wa kwanza sina jina lolote duniani zaidi ya Muhammad. Akazaliwa nikamwita Muhammad. Sasa angalia inapokuja Muhammad ibn Hashim ibn Ahmad. Huku sasa ndio inakuja mihogo, sijui inakuja nini, inakuja nini. Lakini samani nimesema mihogo, yani inakuja Rusaganya. Naona watanielewa vibaya Sheikh Osman. MC wangu bwana, samahani bwana. Samahani bwana. Unasikia? Sasa ndugu zangu, mimi binafsi yangu katika salatu ala nabii na kuombeni nyinyi watoto bado wadogo sana. Sheikh, nitakuomba baada salati Ijumaa kama tutapata nafasi, itakuwa angalau dakika 5, nitataka nikae na hawa watoto hawa, kwa sababu nawaona ninakumbuka nilikotokea. Inabidi niwaambie ya kifuani wapate kuwa jasiri, manake hawa watapambana na ngumi nyingi sana, watapigwa ngumi mpaka watavimba, lakini wakauke tu. Sote tulianzia huko. Sheikh Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa pale Makka katika mtaa unaitwa Shi'b Bani Hashim. Shi'b yani mtaa wa wenye mji wao Bani Hashim. Ukiwa nyumbani kwao Mtume Sheikh Uthman, kushotoni kwako kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Uwani nyumbani kwao Mtume kunaitwa mlima unaitwa Jabal Khandama. Na kuliani barabarani Mtume sallallahu alaihi wasallam mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Quaiqian, ala wazni bas Quaiqian. Na hii milima Mzee Jaafar, kama sijakosea, samahani, ukiniita hizbi, ukiniita khurafi, ukiniita nimepinda, huniingizi peponi wala hunitoe peponi. Hii milima anasema warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Unaona, warawadatuhu aljibal. Soma sira Ar-Rahiq al-Makhtum ya Mubarakpuri, nenda kasoma, utakuta kuna milima Taif na kuna milima pale Quaiqian. Sasa nini ninachokiona fakhri Sheikh wangu Sheikh Bani, Huyo bwana wanamuita Bane, mimi wanamuita Bani. Albani. Taha ma anzalna alayka alquran. Kuna majina mengine shekhe, au kusema Mziwanda, hapana, sijui utaipata wapi. Unaiacha kama jinsi ilivyo. Unaiacha kama jinsi ilivyo. Wasikia? Sasa shekhe, pale alipozaliwa Rasulullah, Bibi Amina alipomzaa Mtume, siku ile mle nyumbani, ile nyumba wameandika maktab, lakini ndipo alipozaliwa. Mimi nimeshaingia mle ndani mara tatu. Mara tatu. Watu wa Kigoma wana harfu min hurufi taukidi, anasema nimeshaingia ni mara he he. He he. Hiyo ni harfu min hurufi taukidi kwa watu wa Kigoma. Nimenunua shilingi 300 na he he. Maana yake ni kwamba usiniletee mchezo. Usilete mchezo. Sawa. Sasa ukitoka pale nyumbani kwao Sheikh Mziwanda, nenda kuna Masjidu Shajara. Ule mti unaitwa, ule msikiti unaitwa msikiti mti. Siku moja Rasulullah yupo pale, hadithi katika Sahih Ibn Hibban na Baihaqi wa ghairuhuma. Siku moja Mtume aliteremkiwa na Jibril, alikuwa hazin, mahmum, ana stress. Akamwambia, mali araka hazina, mbona huzuni? Akamwambia, haula, angalia hawa. Akamwambia, ala uriaka aya. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alipita Mwarabu mmoja kutoka Badia, Arabi. Arabi ni mtu anayetoka, anayekaa vijijini. Kwa mfano Sheikh Taha ametoka Mkuranga, huyu ni Arabi. Arabi. Huyu ni Arabi. Unaona? Hapa amekuja mjini. Sheikh Mziwanda ni Madani. Madani. Na Sheikh Uthman, hawa ni Madani. Sasa huyu Sheikh huko alikotoka huko Ibn Jazari, huyu ni Arabi. Arabi. Sasa alipokuja ile Arabi, Mtume akamwambia, ala adulluka ala khair? Je, nisikufundishe khairi yoyote? Anamwambia yule Arabi, yule jamaa kutoka kijijini. Ile maana akamwambia, khairi yoyote unataka kunifundisha ipi? Akamwambia, tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la anna Muhammadur Rasulullah. Utoe shahada tu. Yule bwana akamwambia, man yashhadu li? Nani atakayenitolea ushahidi kwamba wewe ni mtume na kwamba Mola mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah? Mtume akamwambia, tashhadu laka hadhihi shajara, huu mti utakutolea ushahidi. Akauita ule mti, ule mti ukaja, taduku biuruqiha, ukawa unatembea ule mti. Ule mti aliuliza, man ana? Riwaya ya kwanza, man ana, mimi ni nani wewe mti? Ule mti ukasema, anta rasulullah, kwa sauti ya kibinadamu. Wa ashhadu annaka rasulullah, mimi mti ninashuhudia kwamba wewe ni rasulullah. Ndugu zangu, kama mti unamkubali Rasulullah, mimi na wewe tufanye nini? Tutafanya nini? Sasa huu ni mtihani mkubwa shekhe, hatuwezi kurekebisha nafsi. Haya matatu wameyazungumza mashekhe wenzangu, wazee wangu, sawa, lakini ni kwamba huku la tatu tubakie na Rasulullah, tubakie na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.